Naam, mtazamaji Nakivona Media, karibu kwenye Sports News. Hapa ni sehemu pekee ambapo unapata uchambuzi wa michezo na burudani hapa nyumbani na hata nje ya mipaka ya Tanzania. Naitwa Nixon Mwageni, mzee wa Reka, niko hapa na Rashid Shaban Mchome, the heavyweight champion, ambaye yeye atagusia hivyo ambavyo tunaenda kuzungumza leo. Hususan tutaangalia kwenye klabu ya Simba Sports Club wachezaji wawili ambao watarejea kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo. Mchome, na tunaona Alassane Kante pamoja na Jonathan Sowah ambao hawajacheza takriban michezo mingapi hapa katikati, watakwenda kurejea kwenye kikosi cha Simba Sports Club kuelekea dabi ya Kariakoo.
Ndio.
Unadhani urejeo wao kwenye kikosi cha Simba Sports Club utaleta manufaa gani au utaongeza chachu gani kwenye kikosi cha Simba?
Ya, umezungumza kwamba anaweza akarejea kwenye mchezo wa dabi, pengine ndio kitu kikubwa wengi wanatamani kuwaona, lakini wanarejea rasmi mchezo wa Dodoma kutokana na mechi ambazo zilichezwa, kwa sababu zinakusanya mechi za CRDB pamoja na NBC kisheria na kikanuni.
Ndio. Naam. Ndio.
Kwa hiyo wanarejea kwenye mechi ya Dodoma, kama mwalimu ataamua kuwatumia anaweza kuwatumia kuanzia hapo.
Kuwatumia, yes.
So far ni wachezaji ambao kwanza ni first 11 wakati ambao wanapata hizo adhabu, licha ya kwamba Sowah alikuwa na in out, lakini Alassane Modo Kante ni miongoni mwa wachezaji ambao wameonekana kocha Steve Barker akiwatumia zaidi anapocheza pivot yeye pamoja na Yusufu Kagoma.
Kagoma.
Tukianza na Alassane Modo Kante, ukitazama Simba inavyocheza sasa hivi kumekuwa na compactness ya maana ya namna ambavyo wanajilinda.
Ndio.
Shomari Kapombe, Sumaili Ture, yupo Rushine De Reuck pamoja na Kibabage wanacheza vizuri sana, lakini juu yao unamkuta Yusufu Kagoma akicheza pivot na Alassane Modo Kante.
Shomari Kapombe, Rushan na Nixon.
Ukitazama namna ambavyo wanacheza, mabeki wanavyoingia ndani, wanapovuka mstari wa katikati kuingia zoni ya mpinzani, wanaingia kuongeza namba kwenye idadi ya viungo, alafu pembeni kunakuwa na gepo ambalo linawaruhusu Libasse Gueye pamoja na Oura wanapita pembeni kutengeneza mianya, kwa sababu hawa ni wachezaji ambao mwalimu namna ambavyo anawatumia amewaona ni wachezaji ambao wanapenda zaidi kukimbia, kwa anawatengenezea gap au mianya ya wao kuwa huru kukimbia na mali na kuingia na kutengeneza hizo cross.
Ndio.
Unaweza ukaona namna ambavyo magoli yanatokea wakitokea pembeni na athari ambazo wanazitengeneza.
Ndio.
So ukimtazama Modo ni mchezaji ambaye sifa yake kubwa hayuko faster kwenye kupora mipira, pia hana spidi kwa maana ya kukimbia, lakini ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa wa kupasia. Passing ability ya Alassane Modo ni ya viwango kweli. Kwa hiyo ambapo unakuwa na Yusufu Kagoma anapora mali, anapoanza mali kwa Alassane Modo, juu yake yupo Clatous Chota Chama, pembeni yupo Libasse Gueye, pembeni yupo Ino, yupo Anicet Oura.
Yes.
So itategemea ameanza na Ino ama na Clatous Chota kwenye eneo la kiungo wa juu, lakini namna ambavyo nimekutajia hawa watu inamrahisishia mwalimu kuona namna ambavyo itakuwa ni supply ya mipira kuanzia nyuma, kwa sababu ana huo uwezo. Lakini ukitazama namna ambavyo Simba ilikuwa ikicheza na kutokuwepo kwa Modo pale, unamuona alikuwa akicheza na kiungo mkabaji mmoja, lakini juu yake anakuwa Ino Loemba ambaye napenda namna ambavyo anapora mipira, napenda namna ambavyo anacheza pasi, lakini partnership ya Alassane Modo pamoja na Yusufu Kagoma ilikuwa ni fantastic combination ambao wamecheza kwa muda mrefu na wanajuana namna ambavyo wanacheza, hasa kuelekea mchezo mkubwa hasa kama wa dabi ya Kariakoo.
Moja. Yusuf.
So unaweza ukaona namna ambavyo mwalimu hapo anabadilika kucheza na kiungo mkabaji mmoja, lakini mara kadhaa anakuwa akitokea benchi Nabi Kamara ambaye pia anacheza pia kwenye eneo hilo. Lakini kwangu mimi fantastic combination kwenye eneo la kiungo ni Kagoma pamoja na Modo Kante ambao kama atarejea ni nafasi nzuri sana inatengenezwa. Ukitazama eneo la juu, Sele Gomez sasa hivi tunasifia fantastic, lakini kabla hajaondoka Kibu Dennis alikuwepo pale, Soa pamoja na Selemani, lakini Kibu alikuwa akianza kwenye eneo lile. Pengine mwalimu alikuwa anatengeneza mazingira ya kuwapa hawa mastreka wapate hasira hasa wanapoingia. Hivi sasa huwezi kumtoa moja kwa moja kwenye kikosi Selemani Gomez kwa kile alichokionyesha. Anaonyesha mchezaji ambaye anaifanya kazi yake vile ambavyo anatakiwa kuifanya, mikimbio yake kwenye eneo lile, anafunga, na ndicho kazi kubwa, kwa maana ya jukumu lake la kwanza ni kuweka mpira kambani na anaifanya kwa kiasi kikubwa. So kwa namna hiyo naweza tukasema kwamba ni wachezaji ambao wamerejea, wanakwenda kuongeza nguvu kwenye kikosi, lakini moja kwa moja ambaye anaingia kwenye kikosi moja kwa moja ni Modo Kante. Lakini kwangu mimi kwa Soa bado kuna kitu anapitia, inazungumzwa mengine ya nidhamu, unaweza ukaona na tunamuona pia kwenye nidhamu yake.
Soa hajakuwa mchezaji ambaye amefanya kazi nzuri kwenye nidhamu. So akiendeleza kile ambacho alikifanya akiwa na Singida, huenda hata Selemani asicheze kwenye eneo hili, kwa sababu Soa ni clinical zaidi ya Selemani Gomez.
Labda tuzungumzie hapo kidogo kwa Soa na Gomez. Unadhani kilichokuwa kinafanyika Singida Black Stars ilikuwa na wachezaji wazuri ambao walikuwa wanampa msaada labda kupasia pasi za mwisho, na hapa Simba anazikosa, au Simba hawana wachezaji wazuri ambao wanaweza kumpatia nafasi ya kafunga?
Kwanza ni demand ya hizi timu mbili hazifanani, ikimaanisha malengo ya Singida na malengo ya Simba ni vitu tofauti. Na Simba wanahitaji nini hasa kwenye game yao na Singida wanahitaji nini hasa kwenye game yao ni vitu viwili tofauti. Hakuwa akicheza under pressure, jambo ambalo lilimfanya akiwa comfortable zaidi ya kufanya kile ambacho yeye anatakiwa kukifanya. Lakini anapocheza akiwa na Simba yupo under pressure, jambo ambalo linamfanya linamlazimu yeye kucheza kwenye kiwango cha juu zaidi, kwa sababu huenda akacheza kwenye kiwango chake kile ambacho alikuwa kwenye Simba, alikuwa na Singida, lakini watu wanatamani kufanya Soa afanye zaidi ya kile ambacho kwa kifanya Singida, jambo ambalo lilikuwa kimwangusha akifanya vitu vingi ambavyo vinazungumzwa kama ni utovu wa nidhamu. So vikizungumzwa vinaonyesha ni utovu wa nidhamu. So anatakiwa ki pull up the socks, aangalie nini ambacho Simba anakihitaji, ajiangalie yeye namna ambavyo akicheza akiwa na Singida na ajiangalie namna ambavyo anacheza akiwa na Simba. Ni kitu gani hasa kwake yeye hakifanyi na akifanye kwa sasa ili kuwashawishi zaidi wana Simba, kwa sababu kwa namna ambavyo anacheza kwangu mimi simuoni dirisha kubwa akiendelea kusalia Simba Sport Club.
Naam, asante.
Asante Nixon.
Naam, huyo ni Rashid Shaban Mchome, the heavyweight champion, ambaye kuchambulia vizuri kwa kweli kuhusiana na marejeo hawa wachezaji wawili Jonathan Sowah pamoja na Alassane Modo Kante kwenye kikosi cha Simba Sports Club. Kama mwalimu atahitaji kuwatumia hivi leo kwenye kesho kwenye mchezo dhidi ya Dodoma Jiji, je, shauri lao. Lakini pia wengi wanatazama kuangalia mchezo wa dabi ya Kariakoo ambao atachezeka Machi 1, 2026 katika jimba la New Amaan Complex pale Zanzibar. Mimi naitwa Nixon Mwageni, mzee wa Red Card. Nilikuwa na Mchome kama nilivyokuambia hapo mwanzo. Lakini pia endelea kusubscribe, like, comment na kushare, ni jambo la msingi kwa kweli. Lakini pia usisahau kutembelea kurasa zetu ya Instagram, Facebook, Twitter, huko kote tunafahamika kama Nakivona_media. Nyuma ya kamera ni Clay ambaye akifanya picha yake kutoka kwenye lens ya kamera yake kuleta kwenye simu yako, kwenye TV yako au kwenye kioo cha kompyuta yako. Asante na kwaheri.